الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي نعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم صلاة بعد والسلام على النبي القرشي الخاتم محمد خاتم رسل ربه وآله وأصحابه الأبرار الحائز مراتب الفخار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، آمين. إن شاء الله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo alhamdulillah tumekirimiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametupa mgeni wetu, ndugu yetu, Sheikh wetu Muhammad Nassor Bachu, na insha Allah Sheikh ametoka mbali katika kafila ya da'wa akija kutupa mawili matatu ambayo kwamba natumai itatunufaisha sote. Kwa hivyo naomba insha Allah kwa niaba ya Markaz An-Nur ambaye kwamba ni markaz ambaye tupo ndani yake hivi sasa, naomba tuwe ni wenye kujihisi nyumbani, wazungu wasema feel at home, na tunufaike insha Allah kwa darsa ambaye kwamba tutaipata insha Allah, na tuwafikishie wengine anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyopatikana katika Sahih al-Bukhari mlango ya babu fadli al-ilmi au babi talabi al-ilmi, katika hadith farubba hamilu fiqhin ghaira faqihin wa rubba hamilu fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Yawezekana mtu ukapata mafunzo ya dini yako lakini haujaifahamu kwa kina, ukampelekea mwenzako ambaye amefahamu, ama waweza ukapata ufahamu wa dini yako ukamfikia ama ukamfikishia yule ambaye kwamba ana ufahamu zaidi yako, nyote mkawa ni wenye kunufaika. Kwa hivyo insha Allah karibuni, na ningependa kumkaribisha Sheikh insha Allah, faltatafadhal mashkuran.
Tamam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye kwa taufiki yake tumekutana hapa. Tumwomba Allah tabaraka wa taala ajalie amali yetu hii iwe na uzito mkubwa katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Dada zangu na mama zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma zake kutuchagua sisi kuwepo katika umma huu wa mwisho. Wengi katika sisi wanaweza wakaona kwamba wamekosa nafasi ya kuwepo katika zama zile ambazo aliishi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hufika kusema kwamba ya laiti na mimi ningelikuwepo ningeliyafanya makubwa ya kupwa na ya kujaa. Lakini wallahi Allah tabaraka wa taala ni alimun hakim, ni mjuzi na ni mwenye hikma, anajua kabisa nani anastahiki kuwa wapi na nani anastahiki kuwa wapi. Na kwa kutegemea hilo ndio sisi tukajiona hivi sasa tupo katika ukingoni huku mwa ulimwengu. Na kwenye hili Allah tabaraka wa taala ametutahini kwa mitihani mbalimbali. Lengo lake Allah tabaraka wa taala ni kutuangalia tutafanikiwa au tutafeli katika mitihani hii. Naomba tusikilizane kwa umakini, kwa sababu sisi ndio tunaishi katika zama hizi, zama ambazo ni zama za utandawazi, zama ambazo zimepelekea maharibiko mengi katika jamii za Kiislamu, katika nyumba za Kiislamu, kutokuelewana mke na mume, ndoa kuvunjika mara kwa mara, watoto kutovuka adabu kwa wazazi wao. Almuhim, Madhara mengi yamekuwa yakipatikana katika majumba ya Kiislamu. Chanzo kikubwa ni vile utandawazi ambavyo hivi sasa umefikia, imekuwa ni njia mbaya sana inayotumika katika jamii za Kiislamu na inapelekea sana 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 kuharibu majumba ya Kiislamu. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka tulifahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala anatujaribu. Allah tabaraka wa taala anatutahini, anatuangalia tutafanikiwa au tutafeli katika mtihani huu. Kwa hivyo Mtume sallam asema almu'minu alqawiyyu ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if. Mu'min mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuwa na subra na kupambana na mitihani, huyu anapendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kulikoni mu'min ambaye ni dhaifu, mwenye kushindwa mara moja, mwenye kukubali kufeli mara moja katika majaribio na mitihani ambayo yatamkuta katika ulimwengu huu. Na katika mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala ametujaribu, kwa upande mwingine inawezekana ikawa ni neema vile itakavyokuwa inatumika, lakini leo tutaka kuzungumza huu upande wa mtihani, upande wa mabalaa, upande wa madhara yanayopatikana katika utandawazi, au kwa lugha ya sasa tunaita mitandao ya kijamii, vile inavyotumika vibaya sana, inaharibu. Taban bila shaka ina faida zake na ni nzuri nzuri kwa wale ambao watakuwa wanatumia vizuri, lakini sisi tutaka kuzungumza maudhui yetu madhara yanayopatikana katika mitandao ya kijamii. Hii ndio maudhui ambayo tunataka kwenda nayo, naomba tusikilizane vizuri. Jambo la kwanza kabisa katika mambo ambayo walioyaleta haya wamekuwa na malengo, na kabla sijaanza na mazungumzo yangu nizisome aya ambazo zinapatikana katika Qur'anul Karim. Allah tabaraka wa taala alipokuwa akizungumzia kuhusiana na hali ya wale watawala na watawaliwa katika suratu Saba kama sikosei, Allah tabaraka wa taala anaeleza haya. Watu raia wa kawaida wadogo wadogo ambao wametawaliwa ni mimi na wewe, siku ya kiyama watakuja kusema maneno kuwaambia wale viongozi wao wanaowaletea hayo maendeleo, mamitandao ya kijamii na kila utandawazi unapokuja ukaletwa ulimwenguni, hao wanaoyaleta mabwana wakubwa. Sisi wadogo wadogo au wale wadogo wadogo watakuja kusema siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala, kuwaambia wale walioleta hayo maovu, laula antum lakunna mu'minin, laiti ingelikuwa sio nyinyi sisi tungelikuwa ni waumini wazuri, lakini kwa sababu yenu nyinyi ndio sisi tumeharibu maisha yetu ya kidunia na hatimaye tumeziharibu akhera zetu. Qala alladhina istakbaru, watasema wale mabwana wakubwa ambao wanalaumiwa, lilladhina stud'ifu, kuwaambia hao mabwana wadogo wadogo, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, hivi sisi ndo tulikuzuieni nyinyi kutokana na uongofu baada ya kukujieni nyinyi uongofu. Ni nani ambaye tulimtia kamba kwenye shingo, tukamfunga na minyororo, tukamburuta kumpeleka kwenye maovu atoke katika taa ya Mola wake? Nani tulimfanyia hivyo? Watajitoa katika kesi hiyo. Hawa wadogo wadogo nao watajibu, watasema waqala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar, bal makru al-layli wan-nahar, hamkututia pingu wala hamkutufunga kamba za kutuburuta kwenda kwenye maasi, lakini nyinyi mulitufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Makru al-layli wan-nahar, mlikuwa mnafanya vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, pale mlipokuwa mkituamrisha kwenye vitimbi hivyo tumkufuru Allah jalla jalalu na tumtafutie miungu mengine, mishirika mingine ya kuiabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika wanavyuoni wa zama hizi anaitwa Mahmud al-Misri, katika kitabu chake Rihlatun ila Dari al-Akhira, alipokuwa akielezea aya hii akasema katika makru llaili wan nahar, vitimbi vya usiku na mchana, mojawapo ni haya mambo ya utandawazi. Haya mambo ya utandawazi, dunia kufunguka ikawa ulimwengu mzima mtu anao kiganjani mwake, ulimwengu mzima mtu anao kwenye ukuta wake, screen la TV kalibandika pale nyumbani, anachotaka anakiona katika ulimwengu.
Sampuli za watu mataifa mbalimbali, mila za Waarabu, mila za Wasomali, mila za nani na nani, watu ulimwenguni anazijua yeye akiwa yupo nyumbani kwake. Hizo ndizo zinazopelekea kuchafua nyumba za Kiislamu kwa kutaka kuiga yale ambayo tunayaona katika matelevisheni. Madhara makubwa yanapatikana. Sasa Sheikh anasema bal makru al-laili wan-nahar, vitimbi vya usiku na mchana, miongoni mwavyo ni hivi katika zama zetu, ni haya mambo ya huu utandawazi na kufunguliwa sana mitandao ya kijamii. Sasa madhara ya kwanza yanayopatikana kwa Muislamu kupitia haya makorokoro ambayo tunayo mikononi mwetu hivi sasa, si kwamba hayana faida, faida yanayo kwa wale watakaotumia vizuri, lakini madhara yake ni makubwa mno, kwa sababu jambo la kwanza la hatari linalopatikana katika madhara ya jambo hili ni kuwaweka mbali Waislamu kutokana na ibada kubwa ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwaweka mbali Waislamu kutokana na ibada kubwa ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mtajeni Allah tabaraka wa taala kumtaja kwa wingi. Yani katika ibada ambazo Allah anapenda zifanywe kwa wingi ni hii ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia katika aya iliyomo katika suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat wal khashi, zikaja zikataja sifa za waumini wa kiume na wa kike, mpaka alipofika Allah tabaraka wa taala kusema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wale wanaume na wanawake wenye kumtaja Allah kathiran, kwa wingi. Yani kathiran ni naibu wa maf'ul mutlaq, wadhakirina Allaha dhikran kathira, na wale wenye kumtaja Allah kumtaja kwa wingi. Hili ndilo ambalo Allah tabaraka wa taala analitaka kwa mwanamke na mwanamme, adhakirina Allaha kathiran wadhakirati, wanaume na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi, mafanikio watakayoyapata, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Allah subhanahu amewaandalia msamaha na ujira uliokuwa mkubwa sana. Ilistahiki na alitakiwa mwanamama wa Kiislamu awemo ndani ya nyumba yake, anafanya pirika zake, anafua, anakosha vyombo, anasafisha nyumba. Ilitakiwa iwe ni ulimi wake ni wenye kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, hatumii gharama yoyote, yumo ndani ya nyumba yake anafanya pirika zake. Lakini mambo yalivyofikia hivi sasa, mwanamama anapoteza muda mwingi sana, pamoja na wanaume, lakini hasatan mazungumzo yetu tuyahusisha kwa wanawake, wanapoteza muda mwingi, nyakati nyingi katika matelevision au katika magrupu ya WhatsApp. Akitoka kwenye WhatsApp kaingia kwenye, siku hizi kuna mtindo unaitwa TikTok. Akitoka kwenye TikTok yupo kwenye Instagram, Instagram kuna Twitter, Twitter kuna YouTube. Haya yote haya usifikiri kwamba walioyaweka wameyaweka hawana malengo tu, la, wana malengo ya kibiashara, wana malengo kadha kadha, lakini ni silaha ya kuharibu umma wa Kiislamu, kwa sababu umma wa Kiislamu umewekewa mipaka, nyakati zao wazitumie vipi. Kuna hifdhul waqt katika Uislamu, usipoteze wakati, usikae mbali na dhikrullah. Allah tabaraka wa taala anasema, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, na yoyote mwenye kupuuza kujiweka mbali na Qur'an na dhikri ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, huyu twampelekea shetani, shetani ndiyo atakuwa karini wake, ndiyo rafiki mwanamke akiwa rafiki yake wahitaji, ukisema shoga, shoga ni baradhuli huko, sio?
Naam.
Au shoga, shoga mwelewa nikisema shoga kama ni rafiki wa kike, sio?
Naam.
Ah, taib. Maana kuna siku nilikuwa nasema shoga wakawa wananitumbulia macho hivi. Ah, taib. Haya. Kwa hivyo shoga yake huyo karini wake Allah tabaraka wa taala anamletea shetani. Rafiki yake kwa sababu watu wataelewa inshallah. Sema wenyewe wanaelewa shoga, sio?
Naam, yani rafiki wa kike.
Basi. Taib, tunatumia shoga mara nyingi maana ndio limenikaa mdomoni, ni rafiki wa kike yani. Sasa tumia hivyo, sio? Taib. Haya. Kwa hivyo yeye kajiweka mbali na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, jaza yake husukumiziwa shetani Kuwa ndio shoga yake, ndio karini wake, ndio rafiki yake. Sasa katika mambo yake anakwenda naye, shetani yupo karibu yake, anamshawishi, akimtia huku, akimtolea huku, anamharibia mambo yake. Kitu gani kilichomfikisha mwanamke huyu kufikia hapa, kukaa mbali na dhikri ya Allah tabaraka wa taala? Sababu kubwa ambayo inawafikisha wanawake katika hilo, jambo la kwanza ni hili jambo la kutumia haya mambo ya mitandao ya kijamii vibaya. Wallahi inatupotezea muda sana. Ndani ya simu moja ya mwanamke wa Kiislamu kunaweza kuwa na groups zisizopungua 10. Hizo 10 hizo ni kidogo. Kuna group ya mapishi, na zipo group za mapishi, sio moja manake ni mapishi. Kuna group sijui biashara herini, mavazi, sijui kuna group za kasida sijui na nini, kufundishwa kucheza. Kuna group za, kuna mambo chungu mzima hivi sasa. Haya magrupu haya ndani yake ukifungua baada ya dakika 3 au 4 ushakuta message 100, ushakuta message 300. Na humo ndani mna watu tofauti tofauti, watu wenye akhlaq tofauti tofauti, watu ambao hawafanani na wewe, watu wenye tabia za kwao. Maanake magrupu yanakusanya watu wa nchi yenu na wasiokuwa wa nchi yenu. Kwa hivyo wewe unabeba akhlaq za watu wale, unafuatilia, wanakupotezea muda, wanakupotezea muda, wanakuweka mbali na dhikrullah. Tahamaki usiku unaingia, unapanda kitandani kwa usiku, mchana wa leo umemtaja Allah mara ngapi? Ukiulizwa kama si hizo swala tano tunazoswali, basi baada ya hapo ulimi wa Muislamu mwanamke haumtaji Allah tabaraka wa taala. Na hii ni katika madhara makubwa, ndugu zangu, dada zangu wa Kiislamu. Allah tabaraka wa taala alipokuwa anazungumza kuhusiana na sheitan, tumesema katika aya hii, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyidh lahu shaytanan, atakayepuuza na kujiweka mbali na dhikri ya Allah, Allah humsogezea nani? Shetani. Sasa swali linakuja, huyu shetani sasa kikubwa kipi anachokitaka kwa wanadamu? Angalia aya iliyokuja kuhusiana na hukumu ya pombe na kamari. Allah alisema, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri walmaisiri, kisha akasema wayasuddakum an dhikri llahi wa anis salah fahal antum muntahun. Anachokitaka shetani kwenye mambo ya ulevi na mambo ya uchezaji wa kamari, anachokitaka ni nini? Angalia malengo yake. Anachokitaka yeye kukuwekeeni mambo ya ugomvi na mambo ya chuki katika alkhamri walmaisir. Kisha Allah akasema, na hapa ndipo tutapopata sisi tupazingatie, wayasuddakum an dhikri llahi wa anis salah, na akuzuieni nyinyi kutokana na dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu, na kutokana na kusali. Shetani ndiyo analolitaka kwenye huo mnasaba. Sisi tuitumia mafuhumu ya aya hii kuegemeza katika hili jambo letu. Hasa ikiwa mtu huyu ashajiepusha na dhikrullah na Allah ashamsogezea rafiki yake, ndo huyo shoga yake, ashakuwa ni shetani sasa, na shetani anachokitaka ni kumbana. Hakuna dhikrullah, hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hapo kila wakati tena anakuwa anamjalia na kumwepesishia vile vitimbi vyake. Shetani ana khutuwat. Anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifuate hatua za shetani. Kidogo kidogo, toka huna simu kubwa mpaka utaipata simu kubwa, lakini huna magroup. Basi kesho utaanza kidogo kidogo na kulea na kupeleka mpaka imekuwa wewe ndo admin. Una magroup mangapi sio? Kuna mtu mmoja huyo admin ana grupu 3 4 5, yeye ndo admin, aunganisha watu, aunganisha watu. Yeye ndo anawapotezea watu muda baada ya kwamba yeye wake yeye kashaupoteza zamani. Dada zangu na mama zangu, hasara ya kwanza ambayo tunaipata katika masala haya ya mitandao ya kijamii ni kutuweka mbali na dhikrullah, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sabaqa almufarridun, sabaqa almufarridun, wametangulia na khairi wale wanaoitwa almufarridun. Masahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, almufarridun ni nani? Mtume akajibu akasema adh-dhakirina Allah kathiran wadhakirat, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika wanaume na katika wanawake vile vile. Dada zangu na mama zangu wa Kiislamu, jambo la pili katika madhara ambayo tunayapata katika mitandao haya ya kijamii ni kutumia neema aliyotupa Allah tabaraka wa taala, neema ya macho, kuitumia vibaya. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Neema hii ya macho aliyotupa Allah tabaraka wa taala inatumika vibaya sana, na Allah tabaraka wa taala ametaja katika kitabu chake tukufu kuwa hii ni neema.
Jambo la pili hili, kutumia neema ya macho vibaya. Anasema Allah tabaraka wa taala, alam naj'al lahu aynain wa lisanan wa shafatain. Je, mwanadamu hatukumpa macho mawili? Akanauliza hii kwamba ni neema tumekupa. Aliyetupa neema hii taban ametuwekea mipaka ya kutumia neema hii. Mipaka hii imewekwa kwa wanaume na wanawake. Ukisoma katika Sura An-Nur, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Ewe mtume wangu, waambie waumini wanaume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao chini pale wanapoyaona machafu, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao. Dhalika azka lahum, jambo hilo litawatakasa wao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Allah ni mwenye habari kwa yote wanayoyatenda. Haikuishia hapo tu, ikaja waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, na waambie waumini wa kike wainamishe macho yao chini. Sio kwamba mwanamke hatakiwi kuinamisha, atakiwa naye ainamishe. Sasa humu kwenye mambo ya mitandao ya kijamii, kwenye mambo ya Instagram, kwenye mambo ya YouTube na kwenye mambo kadha kadha, kuna mambo ya kupwa na ya kujaa, kuna mambo ya kupwa na ya kujaa, kuna mapicha ya uchi, alimbadi kuna mavideo kabisa ya ngono, kuna mapicha ya ovyo ovyo. Huko wanaume na wanawake wanakwenda kuyaona, na hakuruhusiwa mwanamke kuona sehemu za siri za mwanamke mwenziwe kama ambavyo hakuruhusiwa mwanamme kuona sehemu za siri za mwanamme mwenziwe vile vile, bali maungo, shape, sehemu za ndani hakuruhusiwa mwanamke. Basi kuinamisha macho chini, kuto kuangalia viharamu, kuto kuangalia viharamu. Kuna vikundi na ni wanawake wenzetu tunaonana sisi kwa sisi. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wameweka mipaka ya mwanamke kumwangalia mwanamke mwenziwe. Kwa hivyo dada zangu na mama zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa amri, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Na hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, anasema mwenyewe tabaraka wa ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo kutokana na hizi neema ambazo mumepewa. Kwa hivyo hii ni katika madhara ya pili ambayo yameenea hivi sasa katika jamii za Kiislamu, yanayozalika madhara haya kutokana na mitandao ya kijamii. Jambo la tatu katika madhara makubwa yanayopatikana katika mitandao ya kijamii ni kueneza habari za umbea na uongo bila ya kuthibitisha. Kueneza habari za umbea na uongo bila ya kuthibitisha. Wakati mwingine mtu anatumiwa tu ujumbe umemfika kwenye group, anaishare tena. Kuna jumbe nyingine za uongo, waambiwa kama hujasambaza hii Mwenyezi Mungu atakufunga kizazi, sijui kama hujasambaza hii huingii peponi, ukisambaza unaingia peponi, unafufuliwa na mtume. Yani ni jumbe zinaandikwa kipuuzi puuzi, halafu mwisho zaambatanishwa na maneno mazito kama haya. Na wewe tena mwanadada wa Kiislamu ndio ushakuwa unapenda kheri, basi tena unaikamata wairembea katika magroup. Katika groups mule mna mawatu, kila group moja la watu 200, watu 300, watu 100 ngapi. Wewe umeichukua umeisukuma kule, habari ni ya uongo, hujaithibitisha, hujui nani kaandika, tahamaki umeipeleka habari ile. Ndugu yangu au dada yangu au mama yangu wa Kiislamu, utakwenda kuijutia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni uongo umeueneza uongo kwa watu wangapi? Au ni umbea, umechukua habari za umbea, udaku, umezichukua huku ukazipeleka huku, zikapelekea zikafitinisha. Wakati mwingine zinafitinisha mke na mume. Habari za umbea watu wachukua watuma kwenye group, na ukituma tu tayari ishasambaa kwenye mitandao, huyu kampelekea huyu, huyu kampelekea huyu, ndani ya dakika 5 habari imekwisha kuenea ulimwenguni, kwa sababu ndani ya mitandao wanashiriki na wanashare watu wa mataifa mbalimbali, wanashiriki na wanashare watu wa mataifa mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala amedhibiti jambo hili kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini akikujieni mtu fasik akakujieni na habari zake, tabayanu, kwanza tafuteni bayana, tathabbatu, Tafuteni uthibitisho kweli. Lakini je, yanafanyika hivi kwenye mitandao? Si likisha kutumwa tu mtu analirembea kule anakotaka, na kama ni kivideo kimerekodiwa anakikamata anakishare kwenye sijui Instagram, picha anashare pahala fulani. Mambo ya uovu, mambo machafu, habari za uongo zinarembewa. Unashiriki wewe katika kueneza uovu ule. Allah tabaraka wa taala anasema fatabayanu, kwanza habari zifanyiwe tathabut. Sasa mitandao haitupeleki huko kufanya tathabuti ya habari, bali sisi tunaeneza bila ya kutafuta ukweli wa habari zile, tunaiasi amri ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni katika madhara makubwa ambayo yanapatikana na kuzalika katika mambo ya mitandao. Antusibu qauman bijahala, ili msije mkawafanyia watu mambo ya kijinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha baadaye mkaja mkajuta kwa yale mliyoyafanya. Ushaieneza habari, baadaye ndio inakuja kukuthibitikia kumbe sio kweli. Wewe ushaeneza kwenye magrupu kadhaa, hujui uanzie wapi kurekebisha, hujui umalizikie wapi kwenye kurekebisha. Le, subhanallah, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sasa mnajikuta kwa yale mliyoyafanya mnajuta, na majuto haya yanakuwa ni majuto mjukuu. Kwa hivyo hapa ni pahala ambapo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kutanabahi sana, kwa sababu wanawake kwenye jambo hili la umbea. Madhara ya ngapi hiyo? Hiyo ni ya tatu hiyo katika madhara, kuchukua habari za uongo na habari za umbea, kuzieneza pasi na kuzithibitisha, tena zinaenea kwa wepesi mno, kwa haraka mno. Hilo ni jambo la tatu hilo. Jambo la nne katika mambo ambayo ni madhara katika madhara ya mitandao ya kijamii ambayo inatumika hivi sasa, utandawazi, ni kuwakuza watoto kabla ya kufikia eji zao za kukua. Watoto wanashuhudia mambo makubwa katika mitandao ya kijamii. Watoto wanaharibika mapema. Anamjua baba yake na mama yake anapokuwa ndani wanafanya nini, hali ya kuwa hajafikia Bado edge ya kuyajua hayo tayari ashajua kwa kupitia nini? Huu utandawazi uliopo hivi sasa. Wakati mwingine wazazi tunawapenda sana watoto wetu mpaka tunawapa vitu vikubwa vikubwa hivi. Wewe wampa kwa ajili ya kusomea, lakini tayari yeye akienda skuli huko ana marafiki zake wanaamrizana, bwana kuna hivi na hivi na hivi, ukibinya hivi na hivi na hivi unapata hivi na hivi. Wallahi billahi tallah, siku katika masiku nilikuwa nimekaa pahala, mimi nimesimama hivi, akapita mtoto dukani, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu muuza duka, mtoto mdogo hajabaligh taban kwenye miaka 12 au 13. Basi ananiambia ustadhi, binya www. Kisha akataja namba, sizitaji hapa kwa sababu ni hatari. Kataja namba, yani namba 2 digits, namba mbili hivi kazitaja, binya www. Kisha hizo namba mbili .com. Mawaidha makubwa utapata humo. Kitoto hichi kinajua mawaidha, mashallah mashallah. Kitoto cha miaka 12 kinanifundisha mambo hayo. Haya, Allah nilifungua, Allahul musta'an. Ni picha ya ngono ya ajabu ajabu. Kitoto hicho kidogo cha miaka 12, nachungulia hivi kona, si kioni, hakipo, kwa sababu kinajua kilichofanya ni ukhabithi. Wallahi aliniambia hivyo. Mtoto kama huyo anayajua hayo. Subhanallah, watoto wanakuwa na wanayashuhudia mambo ambayo hawakustahiki kuyaona. Kwa sababu ya nini? Ya huu utandawazi. Na wazazi tunawapa wenyewe na tunakuwa ni wazembe kwenye kuwasimamia. Tahamaki, mtoto wa kiume analala pengine na dada yake wa kike au kakake, wanaume wote wanalala pamoja. Tamaki tunakuja kushtukia baada ya kutengeneza chapati, unga ushaingia maji mingi, sasa inabidi ukamwagwe au ukafanywe uji, chapati haziji tena. Kwa nini? Kwa sababu maji yamezidi unga. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama hizo atuambia sisi Waislamu, afwan, nafanya maarifa maji ya kunywa. Maji. Atuambia sisi Waislamu watoto wetu wakifikia umri wa miaka 10 tufanyeje? Wafariqu bainahum fil madaji. Afwan, tustop kidogo mpaka nipate maji ya kunywa. Kwenye gari mle yamo. Yapo? Kabla ya swala ya alfajiri, manake hapo bado ni usiku. Wazazi wanaweza kuwa wamelala na wamevaa, wamepunguza mavazi yao katika malalo wanaolala. Kwa hivyo mtoto anatakiwa asiingie kwa wazazi wake bila ya kufanyaje? Ya kuomba ruhusa. Min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapopunguza nguo zenu katika wakati wa dhahira. Dhahira ni wakati huu tulionao hivi sasa baada ya dhuhuri, wakati linapokuwa jua kali kidogo, Waarabu wana tabia wanakwenda wanaacha kufanya kazi kidogo, wanakwenda kupumzika. Jua linakuwa kali. Sasa wakati huo watu wazima wanapunguza nguo zao wanalala wakati wa faragha.
Basi asema Allah, watoto wasiingie katika majumba kwa wazazi wao mpaka waombe idhini. Hii ni miiko ya kisheria. Anasema wa min ba'di salati al-ishai, na baada ya swala isha. Manake baada ya swala isha ndo wazazi wanaanza kujiandaa kwenda kulala. Thalathu auratin lakum, hizi ni nyakati tatu ambazo wazazi wanakuwa uchi, wanapunguza nguo zao. Thalathu auratin lakum. Sasa madhara yaliyopo hivi sasa, wala mtoto hana haja sijui ya kubisha hodi, sijui baba yukoje, akamtafuta akampekua na mama yake, wala hana haja hiyo. Yupo ndani huko kajifungia, anajua hivi sasa hivi wazazi wangu hapo chumbani wanafanya kitu fulani, ima wanafanya hivi au wanafanya hivi, anayajua yote kwa sababu ya mitandao ya kijamii, anayaona. Hii ni katika madhara makubwa ambayo yanazalika kwenye mitandao ya kijamii, kuwakuza watoto kabla ya kufikia katika level zao za kukua. Mitandao ya kijamii inatufikisha pahala hapo. Allah tabaraka wa taala asema, wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulum, na pindi hao watoto wakisha kufikia age ya kubaligh, falyastaadhinu kama staadhana alladhina min qablihim, basi na wao wanatakiwa waombe ruhusa kama walivyoomba ruhusa wale waliopita kabla yao, yani watoto wadogo kabla ya kubaligh. Lakini haya tunayasema kwa zama tulizo nazo, haja ya ruhusa sijui haja ya nini, wala wazazi wasijisumbue kujiengaenga, sijui kujichunga chunga mtoto washalala si, wala watoto wa zama hizi hawasubiri kulala bwana. Tayari wao wako active kila wakati, wanaelewa each and everything kinachoendelea kwa wazazi wao. Hii ni katika madhara ya utandawazi. Sasa mzazi wa Kiislamu asipokuwa makini akampa mwanawe hicho cha kumpa, akipewa akadhibitiwa vizuri, asomee, afuatilie mambo ya dini, hiyo ni kheri kubwa. Lakini wewe ni mmoja au nyinyi ni wawili, baba na mama, huku nje kuna 100 anazungumza nao, anacheza nao, wanamshawishi vipi kutumia hiki chombo ambacho wewe umempa? Haya ni mazingira mabaya ambayo tutatakiwa kuyadhibiti. Hilo ni dhara la ngapi hilo? Hilo ni dhara la nne, watoto kuona mambo makubwa kabla ya kufikia wao level ya kukua kuyaona hayo. Ni katika madhara ya mitandao ya kijamii. Kadhalika katika dhara la tano ni wanawake watu wazima, kina mama, kuwa na ujasiri wa kudhihirisha maumbile yao na maungo yao ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kuonekana. Hapa napo tusikizane vizuri. Hizi ni kesi zinakuja, watu wanaachana kweli kweli, wake ndoa zinavunjika huko kwa sababu mke wa mtu anapiga mapicha ya ajabu ajabu, anajipiga mapicha ya maungo yake kisha anaweka kwenye mitandao Facebook, sijui Instagram au na mitandao mingine kama hiyo, watu wanaijua zaidi. Huko wanapita watu wa mataifa, wazungu, Waswahili, wanani wanani, wanapita pale, wana like, sijui wana share, kisha pana komentiwa pale. Mwanamama, wanawake wa siku hizi wengi, yani mume wake yuko ubavuni mwake, yeye anamalizia ku like zile wale walio comment katika ile picha yake, anamalizia kuwajibu, nimependa, asante, nzuri, mashallah, kumbe una mguu mpana. Anajibu jibu, anacheka cheka. Mume yuko pale anamwangalia, mke wangu hujamaliza bado? Ah, lala nao, umechoka, umerudi kazini, wacha tumalizie mara moja hapa. Mume anabembelezwa alale kwa machofu ya kazini yaliyompata. Huyu anachokifanya huku, anamalizia kulike na kucomment na kushare na kureply, sijui kufanya nini, vile uchafu ambao yeye ameusukuma kule. Mke ambaye ni lulu, ni dhahabu, iengwe engwe, iheshimiwe, isionekane onekane ovyo. Basi wakati mwingine akitoka nje huku na manikabu mzuri tu, lakini kwenye mitandao huko watu wanamjua vibaya vibaya. Ujasiri huu umepatikana vipi? Ujasiri huu umepatikana baada ya wanawake wa Kiislamu kuona watu wa mila na makabila na mataifa mbalimbali kuwa wanayafanya yale bila ya haya. Kwa hivyo kumbe inawezekana eti na sisi kufanya, na wao wakaanza kufanya, wakaiga, wakayafanya, na fulani akimwona fulani kafanya, kumbe hakuna tatizo. Basi wakati wa harusi watu washapiga mapiko yao pale, anaipiga hivi. Na siku hizi kwenye magrup iko hivi, magrupu ya kina mama, ukiungwa kwenye grupu ile waambiwa tuma picha yako tukujue shosti. Basi naye mwanamama huyo kwenye kioo, mpaka mume ashangaa, mke wangu unakwenda wapi leo? Ah, sasa pale, mbona wajipamba hivyo? Hajipambi kwa mumewe, anajipamba, anajiweka sawa, mtandio shota, kwambia jicho macho, hujui anaangalia wapi uwanja ulipofika, anaangalia huko, anaangalia huku, lakini umetiwa uwanja mpaka huko. Haya, mwisho wake nini?
Anatuma kwenye group, mashallah, kumbe mzuri mumeo kapata kifaa na namna hivi. Basi watu ile group mle mna watu wakubwa na kujaa. Wakati mwingine unahusudiwa, uzuri unapotea, wewe mwenyewe hujui imeanzia wapi husda hii. Kumbe watu wamekuona, do mashallah kifaa hiyo, mashallah ndo tunasema sisi kwa sababu ishazoea midomo yetu, lakini kuna wengine hawasemi hiyo, wanasema da pandikizi la mama do. Kuanzia siku hiyo kama mjusi, baada ya miezi mitatu uso umepauka, mijicho imetoka, haijulika. Mume ana kila kitu, anampa kila kitu, lakini mwanamke heshi kukondeana. Wamemaliza hospitali, e bwana we, alainu haq, Mtume kasema jicho lina haki. Yuko mtu huko Marekani, huko nchi hata humjui, mumo katika group moja au kwenye Facebook kapita kaiona picha tayari kashakuhusudu, hujui hata umpate wapi umuombe radhi, jamaa basi nisamehe, jicho lako limensibu. Tahamaki, mambo yanaharibika kwa mtindo kama huo kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Sasa mbaya zaidi ni kuwa watu wanaweka maungo yao huko wazi wazi, vifua vinapigwa. Na siku hizi kuna mambo ya fashion, nguo hizi za mashepu hizi, basi mtu anavaa kisha anaonyesha shepu yake imekaa vipi, mguu umekaa vipi, kono hili hina imechorwa mpaka wapi, yanaonyesha yote hayo. Haya hayafai kuonyeshwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, wanawake wa Kiislamu wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yenye kudhihiri yenyewe. Yenye kudhihiri yenyewe kivipi? Kwa mfano, mwanamke wa Kiislamu amevaa hijabu ya vizuri, amevaa hijabu yake kisheria vizuri, anatembea. Na kawaida mwanamke maumbile yake tofauti na mwanamume, mgongo wake nyuma kulivyo, mbele kifua kilivyo tofauti. Kwa hivyo akiwa anatembea upepo ukampiga hivi, jilbabu ikakamata mwili wake, shepu yake ikaonekana mbele alivyo, au upepo ukampiga kwa nyuma, basi simama pembeni kwanza mpaka upepo upite. Sio tena upepo mkali unakupiga kwa nyuma na we unatembea, huyo unaupepea mkia wala huna habari, huyo anakwenda. Wallahi hii ni kukosa haya kwa baadhi ya wanawake. Anatembea la upishe upepo, ima ukupige kwenye ubavu au kaa pembeni hivi usikupate, upishe upite. Ukishakupita tembea, sio tena unakupiga kwa nyuma huna habari, au unakupiga kwa mbele huna habari. Kuna wanaume makhabithi wanatega hasa wale wanawake wanaovaa hijabu za kisheria, wana hamu wawaone, ana hamu amuone siku zote. Mke wa ustazi akiingia akitoka kafunika sura, basi siku hiyo upepo ukampiga hiyo, Allahul musta'an, tayari wamemtumbulia macho hivi mke wa ustazi. Hayo yapo dada zangu na mama zangu, tuyajua kwa wanaume yapo. Kuna mijana dume mikhabithi, nyoyo zao zimejaa uchafu wa zinaa, wanatamani kuonaona mambo kama hayo. Kwa hivyo wanawake, Allah tabaraka taala amwambia wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yenye kudhihiri yenyewe. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wanawake wa Kiislamu watakiwa kuteremsha khimar, mashungi. Khimar ni nguo inatoka juu kuja chini kufunika kifua, waiteremshe ala juyubihinna, juu ya jilbabu zao. Unavaa jilbabu kwanza huku, yani buibui tuita dira ili, yani unavaa kisha juu unaleta ushungi unaotoka kichwani. Wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Mume wake tu ndo anastahiki kuona hayo mapiko, anastahiki kuona hayo maungo, shepu vile ilivyobana mume. Au anasema abaihinna, au baba zao, au abai buulatihinna, au baba wa waume zao, yani mkwe, au abnaihinna, au watoto wao, au abnai buulatihinna, au watoto wa kiume wa waume zao. Yani wewe mwanamume amekuoa ana watoto wa kiume, basi wale watoto wake huwa ni watoto wako vile vile. Au ikhwanihinna, au kaka zao, au bani ikhwanihinna, au watoto wa kiume wa kaka zao, au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa dada zao, au nisaihinna, au wanawake wao, yani wanawamiliki, au ma malakat aimanuhunna, au wale watumwa wanawamiliki katika mikono yao, au tabi'ina ghairi ulil irbati min arrijali, au tifli alladhina lam yadhharu ala aurati nisa, au watoto wa kiume ambao kuna watu wanaitwa akili tahira. Akili tahira ni machelewaji ya makuzi ya ubongo. Mtoto anazaliwa ubongo wake unachelewa kukua, basi inakuwa kama tahira maatuhu tuita kwa Kiarabu, machepere machepere. Hao mwanamke wa Kiislamu anaweza akakaa kidogo, yule hata akimuona haina tatizo, kwa sababu yeye hana hata hisia, hata ajielewe nafanya nini. Anasema Au watoto wadogo alladhina lam yadhharu ala aurati nisa. Zama aya inavyosema, watoto wadogo ambao hawajadhihiri kujua nyuchi za wanawake. Hawa watoto wa siku hizi wapo ambao hawazijui, ndio hao tunataja hapo nyuma katika nukta iliyopita. Wanazijua vizuri, usijisumbue, wanazijua vizuri. Allah anasema mwanamke wa Kiislamu hataki kudhihirisha mapambo, na hapa kinachozungumzwa ni kile ambacho urfu, mazoea ya kisheria yameruhusu kuonekana, ni uso, vitengele vya mikono, viganja vya miguu. Hayo ni katika yale ambayo anaruhusiwa mwanamke kuyaonyesha kwa hao waliotajwa hapa, kaka zake, nani zake. Sio tena kwamba tumeruhusiwa kuonyesha mapambo mpaka mbele ya kaka yake. Mwanamke wa Kiislamu akavaa nguo imekamata mwili shepu yote, yani zipo hizo nguo ni mpira mtupu yani, au nguo ambayo ni transparent. Maana sharti la vazi la Kiislamu la mwanamke la masharti kadhaa. Sharti la kwanza liwe ni pana, lisiwe lenye kubana. Sharti la pili liwe ni refu, lenye kuenea mwili mzima kufunika. Na sharti la tatu liwe ni kitambaa kizito kisichokuwa chenye kufanyaje, kuonyesha mle ndani. Kwa hivyo linaweza vazi likawa kubwa juu mpaka chini kama turubali huo, lakini linaonyesha ndani. Hii si stara, si stara. Au inawezekana ikawa haionyeshi ndani, lakini imebana hivi, si kwamba ni transparent unaona ile ngozi ilivyo, lakini ni hivi imekamata kifua na nini. Na hawa ndio wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sinfani min ahli nari lam arahuma, kuna magurupu ya mawili ya watu wa motoni bado sijayaona hayo. Katika magurupu haya mawili Mtume kasemaje? Nisaun kasiyat ariyat mailat mumilat, wanawake ambao wamevaa nguo lakini bado wako uchi. Hawa ni katika wanawake wa motoni bila shaka. Kavaa, ukimtizama hivyo, suruali hapa, kiblouse sio ndio bwana gani kifulana hichi hapa, lakini hivyo alivyo unaona kitu chochote, mpaka ile chuchu anayonyonyea mtoto ile waiona ile pale, ile pale ukubwa wake, waona ile hajimu yake ilivyo. Ndo kavaa huyu huyo mwenyewe anakwenda zake kwenye mitaa, anakwenda hivi. Huyu moja kwa moja hii alama aliona hivi tu, Mtume asema hili ni gurupu la watu wa motoni, bado sijaliona katika zama zangu, ila litakuja kutokezea. Wapo hawapo katika mitaa yetu? Wapo watu wa motoni wengi tu. Ndio maana kwamba wanawake wengi watakwenda motoni, wapo wengi, wallahi wengi mno. Na huku Nairobi do suruali zinavyopendwa, subhanallah. Yani biashara suruali huku ni ishu kubwa kweli kweli, kila unayemuona suruali, kila unayemuona suruali. Ya Rabbi, hawa ni alama ya watu motoni. Sasa haya yote haya mitandao ya kijamii inachangia kubadilisha jamii za Kiislamu, kuiga wale tunaowaona katika mitandao huko vile wanavyovaa. Hili ni dhara la ngapi hilo? Naam, wanawake wa Kiislamu kujianika ovyo ovyo katika mitandao na kuonyesha maungo yao, mashepu yao na mapambo yao ya hina na mengineo, manywele yao wakati mwingine kuonyesha kwa watu ambao wasiostahiki kuwaona. Chanzo chake ni mitandao ya kijamii. Jambo la saba, la ngapi hilo? Jambo la sita katika madhara ya mitandao ya kijamii ni watu Waislamu kubadilisha tamaduni za kutokuwa na israf katika sherehe. Kutokuwa na israf katika sherehe. Sasa hivi imekuwa wanawake wa Kiislamu au jamii za wanawake wa Kiislamu zinapofanya sherehe, harusi zinapofanywa, gharama zinazotumika, subhanallah. Haya yote wanaiga kwa sababu uko kwenye magrupu wanaona Dubai imefanywa harusi, ya Rabbi, sijui pahala gani imefanywa harusi, ile toita dhifa, sijui vile vyakula wanavyopewa watu, zile zawadi wanazopewa watu harusini. Kuna harusi moja nimetumiwa shana, bwana angalia hiyo zawadi ni set complete, mtungi wa gesi na oven sijui yake ile jiko lake lile, na kuku mzima hajachinjwa, na simu ipo katika boksi yake, simu kubwa kama hii. Yani mwanamke mwanamama wa Kiislamu anaona, na yeye ndo baada ya miezi miwili mwanawe anakuja kuolewa hapo, ndo anaona aha, kumbe nafanywa hivi, sio zawadi. Mtu kapewa kuku, kapewa gesi mtungi mzima, sijui kapewa kitu kadha kadha. Tena holi iliyofanyika sherehe hiyo si holi la pangu pakavu tia mchuzi, ni holi lililokodiwa wapi na wapi sijui. Basi watu wakalazimisha gharama ambazo ziko nje ya uwezo wao, mpaka harusi inamaliza, unamkuta mwanamke vifupa vimemtoka mama harusi, madeni yamemjaa kweli kweli, anawakwepa marafiki zake na hao mashoga zake. Nini?
Alikopa mpaka kamalizika siku ya harusi. Gharama hizi zingekusanywa akapewa huyu bi harusi na mumewe bwana harusi, wakenda wakaanzia maisha, ingelikuwa kuna kheri kubwa kiasi gani? Lakini zimekwenda kumalizika ndani ya siku 3 tu. Na maharusi ya siku hizi watu wanaiga harusi siku 7 imaliziki. Kitoka lunch huku imekwenda huku. Leo ni ya mashoga zangu fulani, kesho kitoka hawa watu fulani, special fulani. Harusi zimekuwa zinatumia gharama, israf. Na Waislamu sisi si watu wa israfu. Allah tabaraka taala sema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Na wale wanao Waislamu ibadur rahman ambao Allah tabaraka wa taala anapenda, wale ambao idha anfaqu, pindi wanapotoa matumizi, wanatumia pesa zao, lam yusrifu, hawafanyi israfu, wa lam yaqturu, wala hawafanyi ubakhili sana. Ikawa mtu ana uwezo wa kufanya jambo la wastani nzuri, lakini kwa ubakhili wake akaifuja shughuli, akaifuja kwa ubakhili wake alionao. Waislamu tuko hivyo. Waislamu wakana baina dhalika qawaman, tunakuwa tunasimama kati na kati baina ya israf na baina ya ubakhili. Sisi tunakaa kati na kati, tunafanya kwa kiwango cha uwezo wetu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa pale ambapo Allah mtu amempa. Sasa wewe nafsi yako haifikii hapo, ukaikalifisha nafsi yako kwenda mpaka kwenye israf, unaingia katika mambo ya haramu. Haya yanazalika ndugu zangu na dada zangu na mama zangu, kwa watu kukopia huko kwenye mitandao. Angalia shughuli ya fulani hiyo, angalia shughuli ya fulani hiyo, na anakwenda kumsokota mumewe sasa. Kwenye shughuli watu wamevaa hivi, mie peke yangu ndo sina mbele sina nyuma, wenzangu wote wameolewa, mimi sijaolewa, amefungwa tu. Mbona hivyo tena amekuwa, umepata wapi? Mbona mke wangu ulikuwa mtu mzuri tu wewe. Tayari huko vishankupe sijui vina nani, vishamharibu, vishammaliza. Watu wanatuma kwenye mitandao, kwenye maharusi, leo nitavaa nguo hiyo, leo nitavaa kiatu hicho, leo nitavaa hicho. Ukijitizama wewe, mumeo ustazi, vilemba tu ndo anajua yeye, hana mbele hana nyuma. Sasa baada ya hapo ustazi tunaanza kuwa hatumuoni msikitini. Ustadhi ana tabu kila wakati, ustazi mawazo. Ustazi vipi? Sema da, kuna harusi nyumbani huko. Ustazi analala msikitini, vipi? Hakurudiki nyumbani. Kuna harusi nyumbani. Sasa ustazi, harusi si jambo la furaha, mbona analala msikitini? Anambia ngoja akukute. Mke wangu ni admin wa grupu. Haya yote yanafanyika, yanawakosesha watu raha. Bado sema yanatukosesha raha kwa sababu yanatukuta haya kwenye magrupu. Unakwenda unamuoa mtu, unajua huyu sasa, huyu unakwenda unamuoa, nawezana naye kwa hivi alivyo maisha yake. Tahamaki siku ya harusi anakuletea mambo ambayo una uhakika uko kwao hajapata kuyaona. Kayapata wapi? Humu kayaona kwenye magrupu. Haya ni mitandao ya kijamii, gharama kubwa zinatumika kubwa sana. Hii ni israfu. Na Allah tabaraka wa taala anasema wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni wala msifanye israfu, innahu la yuhibbu almusrifin, hakika Allah tabaraka wa taala hawapendi wenye kufanya israfu. Wa anna maraddana ila Allahi wa anna almusrifina hum ashabun nar. Imekuja katika Qur'ani hiyo. Wa anna maraddana ila Allah, marejeo yetu sote ni kwa Allah. Wa anna almusrifin, hakika wenye kufanya israfu. Kwanza Allah anasema innahu la yuhibbu almusrifin, Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Kisha akasema wa anna almusrifina hum ashabun nar, wenye kufanya israfu hawa ni watu wa motoni. Kwa hivyo madhara haya yanazalika kutokamana na utumiaji mbaya wa mitandao ya kijamii na utandawazi. Na jambo la mwisho ambalo tunafungia, ambalo litakuwa ni dhara la 8, sijui ndio la ngapi, la 7 hili litakuwa dhara la 7 katika madhara ambayo tumekusudia kuyazungumza leo katika kikao chetu hichi ni wanawake kuwa na ujasiri wa kuweza kujibizana na waume zao. Wanawake kuwa na ujasiri wa kuweza kunyanyua sauti mbele ya waume zao. Anaona kule kwenye grupu kule, mimi hanambii hivyo, mimi namwambia hivi hivi hivi, na asikwambie mtu bwana wewe mwanamume ukimwektia hivi kidogo hivi, akishakuweza. Wanaambizana hivyo kwenye grupu. Toka mwanamke anakula kucha anaanza kufikiria, mume wangu kwa ninavyomjua mie naweza kumtikisa kweli. Anaanza mdogo mdogo, tena anakwenda kuuliza sasa kwenye grupu, leo umemfanyia hivi leo, lakini naona bado kama sijampata vizuri hivi, nimfanyeje? Watu wa grupu wanamwambia, ushamweza hapo, ni hatua ya kwanza, engeza hivi. Anakwenda anaongeza. Wanaume tunahisi Mbona kama ananiektia fulani huyu, sivyo alivyo. Basi hivyo anaongeza tadarruj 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 mpaka inafika siku ananyanyua sauti mbele ya mume wake, mwanamke wa Kiislamu. Mume anasema hivi na yeye anasema hivi. Hayo kaambiwa huko, usijiregeze bwana we. Mwanamke wa siku hizi bwana anaweza, akiwezeshwa anaweza, usijiweke nyuma tu kama hivi na hivi na hivi, ndio kakuoa kafanya. Sasa mwanamke na yeye amekuwa na power ndani ya nyumba, mwanamume anasema na yeye anasema. Kesi zinakwenda kwenye mahakama ya kadhi huko, mwanamume anakuwa mdogo, mwanamke peke yake ndio yuko mdomo juu juu, huyu hivi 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 hivi, huyu hivi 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 hivi. E bwana we, mwanamke wa Kiislamu pepo yake imefungamanishwa katika taa ya mumewe. Pepo yake imefungamanishwa katika nini? Taa ya mumewe. Mume wake ni mfalme wake. Ingawa wafalme wa siku hizi sijui hawajielewi nao vile vile. Tafrani tupu wallahi, wafalme wetu watu nao. Ni mwanamume ni mfalme ndani ya nyumba. Hiyo power amepewa na Allah tabaraka wa taala. Na maana mwanamume akiwa ni mfalme, mwanamke anakuwa nani tena hapo? Anakuwa ni malkia. Hao malkia tunao nyumbani. Maskini wanawake wetu hawajapata waume, na waume wetu vile vile hawajapata wake kwa upande wa pili. Yaani mashaka yani yako huku na huku, kwa sababu watu kutokufahamu nini kina, yani haki zile za mke na mume. Lakini narudia tena, sisi tuzungumzia chanzo kikubwa cha maharibiko ya wanawake. Wanaharibika kwenye mitandao, wanaangalia vile watu wanavyo act zile drama. Tunaona kwenye michezo, misalsalati, series hizi, unaona vipande vinatumwa, huyu mwanamke anavyojibizana na mumewe, kapigwa kibao karudisha na kumbe inawezekana eti akikupiga kibao karudisha. Wewe kuna wanaume wengine sio kurudishiwa, utakufa. Lakini haya watu wanafanya, wanaiga. Sasa tunamalizia, haya si mambo ya kucheka, bali ni mambo ya kutilia ya kuhuzunisha, kwa sababu wanawake hivi sasa wamekuwa nao ndo kama wanaume. Imekuwa ndio ile an-nisa'u qawwamati ala rijal, baada ya kuwa rijalu qawwamuna ala an-nisa. Allah tabaraka wa taala amesema hivi, sikizeni vizuri, anawaambia wanaume, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini, changanyikeni na wanawake kwa wema. Mume bora ni mume mwenye kujua kubembeleza, kutoa maneno mazuri kwa mke wake, kujua kumtoa mkewe katika mazonge, mawazo, stress alizonazo. Huyu ni mwanamume bora. Mwanamke anakosea yeye, kisha mwanamume ndo anaomba radhi yeye, nisamehe mie mke wangu, wakati anajua kwamba hapa kosa ni la mke. Ashiruhunna bil ma'ruf, anamtengenezea mazingira ya furaha. Huyu ni mwanamume atakiwa lazima, yani hii ni haki ya mwanamke kuipata kwa mumewe. Adekeshwe kwa maana ya kudekeshwa hivi kama yai linaengwa engwa hivi. Kwa sasa hivi wanaume wanaweza kutuambia, we mpumbavu kweli we mwanamke mmoja nakupeleka, utaoa kweli mke wa pili we? Mke mmoja tu huyo hivyo amekuwa hivyo. Haya, amempumbavu sawa. Lakini ndivyo Qur'ani ilivyotaka, ashiruhunna bil ma'ruf. Mwanamke anaengwa engwa hivi, anaelewa. Ingawa na kwa siku hizi nao ndo wanapata bichwa nao. Sasa mimi nimemweka hapa furukuti, wewe baba unatekelezewa sheria ya Allah mwana mama, hebu basi chunga na wewe mipaka yako. Asema memweka hapa furukuti. Ukiitumia fursa hiyo vibaya utamkosa mume huyo. Wanaume wanaengaenga wanatafutwa. Wanaume siku hizi wanapiga shekh, hawataki maskhara au wanaacha tu. Sasa kwamba wanawake wamejaa tele, wananishughulisha mimi wewe. Hebu shika hiyo yako, ya babako, ya mamako, ya nani si na nani vile yuko kwenu, na shangazi, na hiyo na shangazi na watoto 1 2 3 4 5, zote hizo nenda nazo. Wanaume wa siku hizi wako hivyo. Ukipata mwanamume anayejifahamu, waashiruhunna bil ma'ruf, anakuengaenga, usiseme kwamba nimemweka furukuti, nimemweza. Ala la la la, mlinde mume huyo, watu wanatafuta. Kuna mashaka makubwa kwenye mandoa ya watu. Sasa dhibiti hapo hapo, ikiwa hii ni haki ya mwanamke kuipata kutoka kwa nani? Kwa mumewe, awe anazungumza naye maneno mazuri, anaishi naye mchanganyiko mzuri, anambembeleza, anamliwaza. Hiyo ni haki ya mke aipate kutoka kwa nani? Sasa Allah anasema, sikizani vizuri, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Wanawake wanastahiki zaidi kupata wanastahiki kupata haki kama ambazo wanastahiki kuzipata wanaume kutoka wake zao, lakini wanaume wana daraja kubwa kuliko nani? Kuliko wanawake. Hivi ndivyo alivyohukumu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kama mwanamume alitakiwa kuishi na wewe kwa uzuri hivyo, kuteremsha sauti chini, yeye kwa vile ana daraja kubwa kwa mwanamke, vipi mwanamke alitakiwa kuweka sauti yake chini kwa mumewe?
Hii ni kubwa. Mtume anasema lau kuntu amiran ahada, laiti ingelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu yoyote yule, an yasjuda li ahadin, amsujudie mtu binadamu mwenziwe, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume akirudi ndani ya nyumba, kinachoanza cha kwanza ndo anampokea mizigo, ningelimwamrisha mfanyie hivyo. Kwa nini? Huyu ni king, amerudi ndani ya nyumba. Li'idhami haqi zawji ala zawjiha, kwa ukubwa wa haki ya mume aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Hatakiwi mwanamke kunyanyua sauti yake kwa mumewe, ni utovu wa adabu wa hali ya juu. Lakini haya yote haya watu wanayakopia huko kutoka kwenye mitandao huko, yanawadhuru. Yanafika wakati wanajibizana na waume zao, mwanamume hajibiwi, unajibu. Yani nieleze imekuwaje mpaka umenijibu. Yani takanue counter book, andika maelezo mpaka lijae. Umeweza vipi mwanamke kunijibu mpaka unafika hivi, wanijibu hivi? Hebu nieleze, wewe ni mke, nimekuoa, yani umejibu jibu vipi? Hebu nieleze, ujasiri umepata wapi? Mwanamke hana ujasiri huo wa kujibu. Ni utovu wa adabu wa hali ya juu ambao mwanamke ataufanya. Lakini wallahi haya yanafanyika, bali sio kujibu tu, mpaka vibao watu wanapigwa vibao wanaume kabisa. Kisha ambao nipige uone kama sitakuitia polisi. Nipige.
Kibaki alizabwa kofi.
Sikia mambo hayo. Na Kibaki alikuwa ni nani? Rais sio? Pigwa kofi moja tu. Wanafikia wanafanya hivyo baadhi ya wanawake. Wallahi ni kosa kubwa sana. Mtume SAW salam anasema idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at ba'laha. Mwanamke akiswali sala zake tano na akahifadhi utupu wake vizuri asiuone yote asipokuwa mumewe, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani vizuri, na akamtii mumewe, kuwa chini ya taa ya mume, kama hakuamrishi jambo la kumaasi Allah tabaraka wa taala lolote liwalo, akikuamrisha mwambie sawa bwana wangu, sawa mume wangu, sawa mfalme wangu, huyo unakwenda kulifanya. Wa ata'at ba'laha, madhali ile jambo halipo katika kumaasi Allah tabaraka wa taala. Ukiwa hivyo ewe mwanamke, pepo yako iko hapo. Qila laha yawm alqiyama, ataambiwa siku ya kiyama, udkhulil jannata min ayi abwabiha athamania shi'ti, ingia katika mlango wa pepo utakao katika hii milango nane, mume wako ndiyo pepo yako. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa imekuwa sasa hivi haifikiwi haki hiyo kwa sababu ya watu kukopia sana katika mitandao ya kijamii na watu kuona ujasiri kwenye michezo, kushawishiwa na hivi na hivi, mpaka ndoa zinavunjika. Kisha hao wanaokushawishi uyafanye ya kuyafanya kwa mumeo mpaka wewe anakukuta kupa talaka. Maana kuna wanaume wengine hataki upumbavu kabisa. Bana usinizonge bana, chukua, anakupa talaka. Wewe sasa warudi, jamani, mlishauri, nilimjaribu, kashaniacha, sasa nifanyeje? Unaona mbona watu hawareply kwenye message hiyo, nifanyeje? Hareply mtu hapo kwanza. Ushaachwa, watu hawareply kwenye nifanyeje. Jamani, hamuioni hii? Watu wanachati mambo mengine, ushaachwa. Wao wana waume zao huko. Tena pengine wao wanawajinyenyekea waume zao, lakini walikwambia wewe usikubali, mjibu. Tahamaki, umeachwa sasa na umekuwa nyumbani sasa, wasubiri sasa, imekuwa warekodi audio kwenye WhatsApp, jamani, anataka mke, mie nipo, naitwa Salma binti nani binti nani, na vyeti vya yote ya nini, au na ulikuwa na mume wewe. Inafikia wakati huu. Kwa hivyo dada zangu, naona muda umekwenda sana, naomba nisimamie hapa. Tulikuwa tunazungumzia mada inayosema madhara yanayopatikana kwenye mitandao ya kijamii au utandawazi. Tumejaribu tukutaja baadhi ya vile vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala ametuafikishia kuvitaja. Tumetaja la kwanza ni kutuweka mbali sana na dhikrullah, kumtaja Allah tabaraka wa taala, na jambo la pili ni kutumia neema ya macho vibaya. Tunaangalia machafu katika mambo hayo machafu. Amini msiamini, katika magrupu ya wanawake vinatumwa vipande vidogo vidogo vya picha za ngono, vinatumwa. Ambapo unaona, angalia hivyo, mfanyie mumeo hivyo bwana. Ngono anajua kuku na paka, wala hakuna haja ya kufundishana hivyo kihuni huni. Paka ukiweka pale wawili, kuku utashtukizia kashataga tu. Tumefahamiana vizuri eh? Paka utashtukizia kashataga, kashazaa. Ndio Mwenyezi Mungu kaumba ile jambo la kimaumbile. Yanafundishwa kwa staha na aibu, sio kutumiana vipande vya mambo ya ngono. Ndio akaona angalia hivyo, hapana. Na wakati mwingine inaleta madhara. Angalia madhara, mwanamke anakuja kushuhudia Sehemu za siri alizonazo yule anayemuona katika ile video ni tofauti na alizonazo mumewe. Mbona huyu yuko hivi? Anaanza kumdharau mumewe sasa. Anaanza kutamani yote amekuwaje, amepatikana wapi mwanamke huyu aliolewa, anamjua mume mmoja tu. Anaanza kumdharau mumewe. Huko anaona makubwa, huko anaanza kumsokota mumewe kwa sababu ya mambo aliona katika mitandao ya kijamii. Hizi kesi zinakuja hizi, na yale tunazungumza yananijia kwenye kichwa kwa sababu tayari zinakuja hizi kesi. Mtu analeta makesi kama hayo mpaka unashangaa wakati mwingine. Yaani wakati mwingine nasema mimi mke wangu ananiambia nimfanyie hivi. Nashangaa kayapata wapi haya? Mfahamu vizuri eh? Mtu anakuambia mke wangu ananiambia nimfanyie hivi hivi hivi. Mkeo. Maana haya mambo ilitegemea mwanamume ndio amwambie mwanamke tufanye hivi, sio mwanamke. Lakini kayapata wapi kama hajayokota huko kwenye mitandao? Kashambwa na mashoga zake, ukifanywa hivi bwana, oh, na anakwenda kumsokota mumewe, tufanye tufanye tufanye, haramu, haifai kupita njia hii. Mwanamke anataka hiyo, kashayakuta huko alikoyakuta. Kwa hivyo macho yanatumika vibaya. Tukasema jambo la tatu ni madhara ya kueneza habari na umbea pasi na kufanyeje, kuthibitisha. Kadhalika jambo la nne, watoto wanaona mambo makubwa kabla ya kufikia umri wao. Jambo la tano tumetaja kwamba wanawake wanakuwa wanajiachia ovyo, wanadhihirisha maungo yao, mapicha yao, wanajipiga mapicha, wanayaweka ovyo, na hayo yote ni haram, hawakutakiwa kufanya hivyo. Na jambo lingine la sita ni watu kutumia gharama za israf katika masala ya harusi na sherehe mbalimbali, kwa sababu wanaiga makabila na mataifa mbalimbali, wanaona na wao wanataka kufanya vitu kama hivyo. Hilo ni dhara vile vile, tunawashughulisha waume zetu na jamii zetu kwa gharama kubwa. Na jambo la mwisho la saba tumesema kuwa wake wanakosa adabu, wanawajibu waume zao, wanawapandishia sauti, na yote hayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la a'lam. Inshallah tusimamie hapa, alafu tena kama tunadhani nasikia kuna maswali kidogo, sio? Tutaulizana maswali, kama yanajibika tutajibu, kama hayajibiki tutayaacha hapo hapo inshallah.